Mwendokasi TV.
Shilawadu bwana, Shilawadu siwataki kwa umbea. Kwa nini siwataki kwa umbea Shilawadu? Eti bwana wamekuja wameninong'oneza kwamba eti dada yetu ana kibendi kikubwa miksa kuvaa gauni la maternity. Nikawaambia Shilawadu, Wakasema eti cha kusikitisha zaidi zile hali ambazo anazipata mtu mwenye kibendi, mambo ya kichefuchefu, vihomahoma vya hapa na pale, eti anavipata shemela wetu wa kiume huyo. Unajuaga zile mume eti ndo anapata vidalili vya ujauzito badala ya mwanamke kuvipata, inasemekana. Lakini eti Shilawadu wakadai kwamba huenda mtoto atakayezaliwa akawa wa kiume kwa sababu mama mwenye kibendi sasa hivi anazingatia sana mambo ya urembo urembo. Inasemekana lakini eti Aika ana kibendi cha Nahreel, ila hesabu zao zimekaa vizuri hawa watu hawa. Mjengo ndo anakaribia kuumalizia, mtoto anakuja. Hawataki yale mambo ya nyumba za kupanga, mambo ya mwenye nyumba kuandika notice. Mtoto wenu anasumbua sana usiku, anapiga kelele, ameni nyumba yangu. Mtoto akizaliwa kwenye kinyumba chao cha gorofa, je, atajifungua ba mapasa ama batoto bamoja? Halo?
Yes, hello.
Halo?
Hello.
Mambo?
Poa.
Ya, napiga simu kutoka hospitali ya
Uh-huh.
tulikuwa tunataka kufanya exclusive ujifungue katika hospitali zetu, then tuwe tumezungumza kibiashara.
Insurance. Ujifungua kivipi sasa?
Ya, ni insurance company, lakini pia vile vile kwa sababu tuna deal na mahospitali.
Hiyo ni sasa kwa nini ofa mimi naipata sasa hivi lakini?
Unamaanisha nini?
Yaani nategemea unipigie uniambie labda nikiwa naumwa au vitu kama hizo. Kujifungua that means ni plani ya miaka labda mingapi ijayo.
No, tumepata taarifa kutoka kwa mtu wako wa karibu akasema kwamba una ujauzito na sisi tukaona tufanye biashara.
Bado Hamna kitu kama hicho. Hamna mtu wangu wa karibu ambaye anaweza akatoa information za uongo.
Okay.
Ila tunaweza kuongea mambo mengine, nitakupa namba meneja yangu.
Before hujanipa namba ya manager, nilikuwa na labda kwa sababu unafanya siri na sisi tutafanya iwe siri pia.
Yeah. Hapana, hamna kitu kama hicho. Nakuwa sikuelewi, unajua kama wewe ni mtu wa inabidi uwe professional kidogo. Huwezi ukamnani mtu hivyo. Ukamforce mtu kuongea kitu ambacho sicho.
Aika, basi naomba meeting na wewe.
Sawa, haina shida, natumia namba ya manager au namwambia nakupigia muda si mrefu.
Hey, Aika. Kila watu bwana wanasema kwamba eti una kibendi kikubwa.
Shilawadu bwana, umetoa wapi tena hizo habari?
Shilawadu wao majirani zako.
Nishagundua itakuwa ya mmoja wenu huko. Naomba Nahreel basi asijue kama ni hivyo.
Na wanasema eti kwamba yani kibendi chako kiasi cha kwamba kimemwathiri nani Nahreel mpaka anakuwa aonekani saizi anaumwa eti kichefuchefu anasikia yeye, mara sijui viomauma anavipata yeye.
Jamani. Tena hakuna muda ameonekana Nahreel kama kipindi hiki. Mbona tumekuwa kila kona, juzi kwenye birthday kama mara tatu hivi birthday za Diamond tumekuwa kila kona, mbona jamani mnamsingizia hivyo?
Mbona wanasema kabisa ushaanza kuvaa na maternity dress.
Kingeonekana huko. Jamani, kwani kwa picha ya mwisho nimepost nimevaa nini Sudi?
Sasa hizo si picha za maktaba?
Si baraka hizo?
Ndiyo, ndio maana mimi nimekupigia kupongeza.
Utanipongeza wakati na kibendi kweli, sio kanani sasa hivi. Ukanipongeza vitu ambavyo sivyo kabisa.
Kweli.
Nipongeze nimepata uambasada juzi, Nipongeze mambo makubwa hayo ambayo ndio pate, sio ya kibendi ambacho hakipo bwana.
Uambasada wa nini tena jamani? Wakina mama wajawazito?
Kwa haya tuwe nawe. Sudi bwana, mimi naoga, niache niendelee zangu, niko kwenye sinki hapa Kasadekezo na enjoy zangu. Bye.
Saizi nyongo unasikia inaumauma au
Sudi, Sudi, Sudi.
miguu haijavimba? Halo? Umefanya ultrasound kujua jinsia ya mtoto? Halo? Aika amekata simu. Damu itamwagika.
Hatushindi. You heard?
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z super no.